Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika session yetu ya pili ya kwa nini unatakiwa kunena kwa lugha au kuomba kwa lugha kwa muda mrefu, na tumekuwa na interesting part 1 na sasa hivi tupo kwenye sehemu ya pili ambayo natamani tutakuwa tunamalizia kwenye session hii. Kwa hiyo daka kile kitu ambacho Mungu atakuwa anakusemesha kwa muda huu, alafu tembea nacho na uone jinsi ambavyo Mungu atakusaidia kwa namna ambayo utakuwa una move. Na session ya kwanza niliongelea vitu kadhaa ambavyo vilikuwa ni vya msingi na ninaamini umeendelea kuvifanyia kazi. Kitu cha kwanza ambacho niliongelea siri ya uumbaji katika kusikia sauti, kwamba uumbaji ulifanywa kwa sauti na kuna programmable language ambayo ipo kwenye uumbaji. Kwa hiyo unapotumia sauti ambayo imevuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu kutamka, maana yake uumbaji una respond kwa sababu umetumia sauti ambayo kupitia hiyo sauti ulimwengu au viumbe vilifanywa. Na nikasisitiza sana kwenye swala la kunena kwa lugha, kwa sababu tunaponena kwa lugha manake tunajiambatanisha na outer dimensional reality, kwa sababu tunapoomba kwa lugha ya kawaida manake maombi yetu, mitazamo yetu, tafsiri zetu zinakuwa limited na yale ambayo tunayajua na yale ambayo tunaweza tukayasema. Lakini tunapoingia kwenye kunena kwa lugha, manake tunajiruhusu kufungua akili zetu zipate ufahamu mpya, zipate ufunuo mpya, zipate experience mpya. We cross the dimensions and realms, na tunaweza kuona vitu vingi huko ambako tunakuwa tuna cross. Na nilikuahidi mwishoni nilisema swala Paulo alilosema, Mtume Paulo, la kwamba yoyote anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake yeye mwenyewe. Na ninatamani leo nianzie hapo, na tamani tuombe. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, may your power, anointing and light be upon us. Nguvu zako, uweza na mamlaka viwe katikati yetu. Tutakaposikiliza tukaelewe, tutakaposikiliza tukaelewe, na nguvu yako inayotenda kazi ikakae ndani yetu katika kutuelekeza na kutuactivate kufanya ambayo tumejifunza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, nikiomba na kuamini, amen. Fungua na mimi kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Korintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Maandiko anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. 2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Paulo anaongelea swala kunena kwa lugha na anasisitiza, anasema anapenda sana mnene kwa lugha, anatamani sana tunene kwa lugha, lakini ameongelea vitu viwili, ameongelea kunena kwa lugha na kuhutubu. Na amesema huyu mtu ambaye anahutubu yeye ni mkuu zaidi kuliko anayenena kwa lugha, kwa sababu mtu ambaye anahutubu anaweza akasikika na watu wengi na akaeleweka na watu wengi kuliko yule mtu ambaye ananena kwa lugha, kwa sababu mtu ambaye ananena kwa lugha maana yake ananena mambo ya siri katika roho yake. Lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapo, amesisitiza kunena kwa lugha. Kwa nini amesisitiza kunena kwa lugha? Kwa sababu anajua katika kunena kwa lugha kuna experiential ambao unaipata, ambao ni outer dimension. Kuna kusikia kwa tofauti, kuna taarifa za tofauti, kuna maelekezo ya tofauti, kuna ufunuo wa tofauti. Na ndio maana ameunganisha kunena kwa lugha na kuhutubu, kwa sababu unaponena kwa lugha manake unaufungua ufahamu wako upate siri ambazo ni over comprehensive. Unapokuja kuhutubu manake unazitafsiri zile siri ambazo umezisikia wakati unanena kwa lugha. Mstari wa 6 inasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini, isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho. Kwa hiyo anasema hivi, nitakaponena kwa lugha inaweza isiwafaidie, lakini nitakapofasiri lugha ninaweza nikasema na ninyi kwa njia hizi, aidha kwa njia ya ufunuo, aidha kwa njia ya elimu, aidha kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho. Kwa hiyo maana yake we are sure, unaponena kwa lugha kuna vitu lazima viachiliwe ndani yako, kwa sababu unakuwa umefungua ufahamu wako kupokea mambo ya siri ambayo roho yako inasema na Mungu. Na ni makusudio ya Mungu kwamba atufundishe ili tupate faida. Na Mungu anapotufundisha ili tupate faida, manake anaachia kitu ndani ya moyo wako ambacho kitakusaidia kuongezeka katika yeye. Na maana Paulo anasema mtu yoyote anayenena kwa lugha haongei na mtu yoyote, kwa sababu hawa watu hawawezi wakaelewa hiyo lugha. Lakini huyu mtu ananena mambo ya siri yaliyopo katika roho yake. Huyu Mungu anazungumza na Mungu. Na Mungu atakapoachia maelekezo au atakapoachia taarifa, aidha itakuja kwa njia ya ufunuo, aidha itakuja kwa njia ya fundisho, aidha itakuja kwa njia ya elimu. Kwa hiyo one of the aspect ambayo inasaidia kutengeneza fundisho la ufunuo katika Kristo ni tongues speaking. Kitu ambacho kinakusaidia kutengeneza fundisho la ufunuo ni kunena kwa lugha. Unaweza ukasoma maandiko na ukatafsiri literally kwa namna ambayo theolojia imejaribu kufafanua na kutafsiri, lakini the only way ya kufundisha the flesh revelation kutoka kwenye maandiko is through tongues. Kwa nini through tongues? Kwa sababu roho yako inahitaji access ya kujua siri ambayo imefichwa kwenye literal scripture. Na unaponena kwa lugha unanena mambo ya siri katika roho yako. Unaponena mambo ya siri katika roho yako, ambayo roho yako ina muunganiko pamoja na roho ya Kristo, maana yake kuna siri ya Mungu ambayo inaachiliwa kwenye roho yako. Na inapoachiliwa kwenye roho yako, hiyo siri ya Mungu ndio inakuja kwa namna ya kawaida, aidha kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya fundisho, kwa njia ya elimu. That is the prophesying of the speaking in tongues. Sasa sehemu ambayo nataka niende ni Paulo ambapo anasema yoyote anenaye kwa lugha, mtu yoyote ambaye ananena kwa lugha anaongea mambo ya siri ya roho yake, lakini huyu mtu anaijenga nafsi yake yeye mwenyewe. Any person who is speaking in tongues, cha kwanza anaongea mambo ya sirini rohoni, lakini jambo la pili, huyu mtu anaijenga nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ili mtu aweze kujenga nafsi, Paulo ametupa njia, na hiyo njia anasema ni kunena kwa lugha kwa muda mrefu, kwa sababu kwenye kunena kwa lugha kwa muda mrefu nafsi inakuwa established, nafsi inakuwa build up, the soul, the self person anakuwa anatengenezwa, anapewa ufahamu mpya, anapewa nguvu mpya, anapewa enlightenment mpya. Why? Through speaking in tongues. Lakini ukumbuke Paulo anasema yoyote anenaye kwa lugha ananena mambo ya siri katika roho, haneni mambo ya siri katika nafsi. Lakini kitu ambacho kinakuwa built up ni nafsi, sio roho. Lakini mambo ya siri yananenwa kutoka kwenye roho, na ndio kitu ambacho nataka unisikilize, kwa sababu nilikwambia kwenye session iliyopita, ili uweze kuaccess urithi ambao unao katika Kristo, lazima ujue lugha ya kufanya urithi u bow down mbele yako, kwa sababu urithi umefanywa kupitia lugha. Na urithi unapofanya kupitia lugha, yani sauti, Mungu alifanya mbingu na nchi through the voice. Urithi unapofanywa kupitia lugha, there is a language that is programmed in the system and the system respond to the language. Na kwa sababu tunanena through the Spirit of God, which is the spirit that was hovering, ambaye ni roho ambaye alikaa juu ya uso wa maji katika kipindi cha mwanzo wakati Mungu anaumba, manake we have the same power and capacity to make the creation understand what we are speaking. Na ndio maana tunanena kwa lugha. Lakini Paulo anasema mtu yoyote anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake yeye mwenyewe. Any person who speaks in tongues builds his own soul, anaijenga nafsi. Lakini tukumbuke mtu anaponena kwa lugha ananena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo Paulo anapoongelea kunena mambo ya siri katika roho na anapokuja kuongelea kuijenga nafsi, ameongelea dimension mbili tofauti, kwa sababu dimension ya roho sio dimension ya nafsi. Lakini mtu ambaye ananena kwa lugha anaijenga nafsi yake yeye mwenyewe. Lakini mtu huyu anaponena kwa lugha ananena mambo ya sirini ya roho yake. Nataka tudili na hapo wakati tunaenda kumalizia. Maandiko yanapoongea kwa habari ya nafsi, au tunapoongelea nafsi kama nafsi, tunaongelea location ambayo mtu anaishi.
Tunapoongelea roho, tunaongelea the infinite reality of a person. Nafsi yako inaweza ikabadilika, lakini roho yako haibadiliki. Uwezo wa nafsi unaweza ukabadilika, lakini uwezo wa roho haubadiliki. Au nitumie lugha ya Kiingereza inayosema your soul, your mind can be renewed, but your spirit cannot be renewed. It is enlightened, inanururizwa, lakini nafsi inabadilishwa kutoka kiwango kimoja cha reality mpaka kiwango kingine cha reality. Kwa hiyo Paulo anaposema yoyote anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake yeye mwenyewe, manake ufikiri wa mtu husika unabadilishwa through tongues speaking, kwa sababu kuijenga nafsi manake ni kufanya renewal of the mind. Na hapo tunakuja kwenye swala la toba, kwa sababu toba ni swala la kubadilishwa fikra, na fikra inabadilishwa kwa neno la ufunuo, na neno la ufunuo linatoka kwenye roho ya mtu, na roho ya mtu inakuwa activated kupitia kunena kwa lugha. Kwa manake kuna vitu vinatokea mtu anaponena kwa lugha, roho yake inanurulishwa kwa kuongea mambo ya rohoni, nafsi yake inabadilishwa kwa kupokea taarifa mpya za rohoni. Na tunasema mtu ametubu kwa sababu amechange the way of thinking. Why? Because the person has spoken in tongues. Mambo ya rohoni yamekuja kubadilisha namna ya ufikiri wa mwilini, na huyu mtu aweze akapata access ya dimension na realm ya rohoni kama huyu mtu hajanena kwa lugha. Ndio maana Paulo anasema nataka mnene kwa lugha, lakini zaidi mpate kuhutubu. Maanake anataka tunene kwa lugha sana, maanake tuwe na access ya mambo yetu ya rohoni, lakini anataka tuhutubu, maanake anataka akili zetu ziweze kudaka taarifa ambazo tunatoka nazo rohoni na tunaingia nazo kwenye location ambayo tupo, ambayo ni nafsi au mind au perspective of the mind. Paulo anasema ninamshukuru Mungu kwa sababu ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Anamshukuru Mungu, maanake ni kitu ambacho kinahitaji kushukuriwa, kwa sababu kuna benefit, kuna nguvu, kuna mabadiliko yanayotokea kutokana na kunena kwa lugha. Anasema namshukuru Mungu because I speak in tongues more than you all. Na ukiangalia the level of revelation ya Paulo ilikuwa ni kubwa. Petro anamsifia Paulo, anasema Paulo anaandika vitu vya ndani ambavyo kwa namna ya kawaida haviwezi vikatafsiriwa. Kwa nini? Because of the level of revelation, kutokana na tongues speaking. Alikuwa ananena kwa lugha kwa muda mrefu, kwa alikuwa na access ya taarifa nyingi katika roho, lakini neema Mungu aliyompa, alimpa neema ya kuhutubu. Maanake alikuwa na uwezo wa kufanya interpretation ya taarifa ambazo anazipata katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu kunena kwa lugha bila kuwa na taarifa ya uhutubu, manake hizo lugha hazikusaidii. Unaweza ukawa excited wakati unaomba kwa lugha, unaona kuna vitu vinafanyika, lakini kwa sababu hauna the spirit of interpretation, kutoa mambo ya rohoni na kuyaleta mwilini na kuyaleta kama fundisho na kuyaleta kama ufunuo na kuyaleta kama elimu, manake tongues zinakuwa zinakuexcite tu wakati unaomba, lakini hauna neema ya kufanya interpretation ya kile kitu ambacho unakinena. Manake nafsi yako inakuwa haio renewed, kwa sababu hakuna neno linalobadilisha linaloleta kwenye nafsi yako. Manake toba ni uambatanisho wa nguvu ya Mungu inayotoka na taarifa katika ulimwengu wa roho na inakuja kubadilisha nafsi. Yoyote anenaye kwa lugha anaijenga, anaiestablish, anainyunyiza, anaigrow nafsi yake yeye mwenyewe. Paulo anasema natamani mnene kwa lugha sana, lakini zaidi mpate kuhutubu. Why? Because when we speak in tongues, we come out with the information from the spiritual reality. Na tunapotoka na ile information from the spiritual reality, tunakuja nao katika nafsi. Kuna vitu nafsi yako haiwezi kucomprehend, kuna vitu nafsi yako haiwezi ikaperceive, lakini unaponena kwa lugha, taarifa zinatoka kwenye uwezo wa roho zinaletwa kwenye uwezo wa nafsi, alafu ghafla unaanza kucomprehend na kuperceive hizi taarifa. Maandiko yanasema hakuna yoyote ambaye atasema Yesu ni Bwana isipokuwa katika the Spirit of God. So when we say Jesus is Lord, it's because we have a certain information that comes from the spiritual realm and it is being immersed into our souls. Tunaposema Yesu ni Bwana, tunayo taarifa, kuna kitu tunajua katika Roho Mtakatifu. There is something that we know. Kuna conviction ambayo ipo ndani ya mioyo yetu.
Na kila muda tunapoingia na kunena kwa lugha tunatafuta conviction, kwa sababu tunataka kubadilika. Tunahitaji ku expand katika ufahamu, tunahitaji ku expand katika maarifa, tunahitaji ku expand katika ufunuo, tunahitaji ku expand katika hekima. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo kwamba mtu yoyote wa kwenu atakapopungukiwa na hekima na aombe, sio kwa kukemea. The increase of wisdom inapatikana kwenye tongues speaking, because wisdom is revelation. Kwa hiyo increase ya hekima inapatikana kwenye tongues, kwa sababu roho yako kuna mambo imeficha, nafsi yako haijapata kuya access hayo mambo. Kwa lazima ujue ninaponena kwa lugha kuna kitu nimetega ambacho kinatakiwa kifunguliwe kwenye nafsi, kwa sababu nafsi yangu haija access. Na kwa nini nafsi yako haiwezi ka access? Kwa sababu nafsi yako ni location. Nafsi yako inatambua mambo kutokana na eneo ambayo ipo. Nafsi yako inatambua mambo kutokana na eneo ambayo ipo. Paulo anasema nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika. Kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Kuna tongues ambazo zinakuja, we don't understand the tongues at that moment. Lakini tunapokuja kusema tongues in the language of the angels, at least your mind should be upgraded in the realm of the angelic. Kwa mfano, watu wengi inawezekana wanapata maono, na unapopata maono labda umepata angelic visitation, na umepata angelic visitation, unakutana na malaika, alafu unakutana na malaika wanaongea Kiswahili, au unakutana na malaika wanaongea Kiingereza, ile lugha ambayo unaweza ukaipokea na kuielewa. Unapokutana na malaika anaongea Kiswahili au anaongea Kiingereza, it's a revelation, lakini ni ufunuo ambao umetafsiriwa kwenye lugha yako. Lakini kuna lugha za malaika, unaongea na malaika kwa lugha ya malaika. Kwa Paulo anaposema nijaponena kwa lugha za malaika, kuna far interpretation ya lugha ya malaika, ambao far interpretation ya lugha ya malaika ni change of the mind to understand the angelic language, to understand the measurement of the angelic. Na maana kuna wengine unaweza ukapata angelic visitation na malaika wanaongea lugha ambayo huielewi, na unatamani kuelewa, huielewi. Kwa nini? Kwa sababu they are speaking their language, hawajaongea lugha yako ambayo unaweza ukaipokea na kuiperceive. That is the angelic language. It is part of revelation. Na hiyo inakuwa pale ufahamu wako unapoendelea kubadilishwa kuelewa. Kwa sababu gani? Nafsi yako ni location. Nafsi yako inaelewa vitu kutokana na ipo wapi, lakini nafsi yako inapojengwa na kubadilishwa katika divinity, maana yake nafsi yako inaanza kukua kuelewa vitu ambavyo ni outer dimension.
So nafsi inakuwa inajengwa kupitia kunena kwa lugha, na inapokuwa inajengwa kupitia kunena kwa lugha, maanake inaanza kuaccess several dimensions ambazo hazipo kwenye location yake, kwa sababu nafsi yenyewe ni location na ina operate kutokana na iko wapi, inatambua kutokana na iko wapi. Kwa maanake tunapoongeza utambuzi wa nafsi, maanake lazima tuongeze kunena kwa lugha, kwa sababu nafsi inategemea kujengwa kutokana na kunena kwa lugha. Na mtu anaponena kwa lugha, maanake ana access informations ambazo zinatoka katika ulimwengu wa roho na zinahamishiwa kwenye nafsi yake. Kwa nini zinahamishiwa? Ili mind iwe renewed, ili mtu ayakubali mapenzi makamilifu ya Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Warumi. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo anasema mpate kujua hakika ya mapenzi, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na yaliyo mema. Lakini hayo mapenzi ya Mungu ya hakika na yaliyo mema yanajulikanaje? Kwa nia kubadilishwa, kwa fikra kubadilishwa.
Kwa kinatokea kitu gani hapa? Mtu unaponena kwa lugha, when you speak in tongues a lot, maana yake una access taarifa za rohoni, kwa sababu unanena mambo yaliyo katika roho yako. Unaponena mambo yaliyo katika roho yako, unapokuja kuhutubu, unapokuja kuprophesy, unapokuja kufanya interpretation, maanake unaiambia sasa nafsi yako, unaipa taarifa mpya ambazo hizi taarifa usingeweza kuzi access kama ungeomba kwa lugha ya kawaida, lakini hizi taarifa umeweza kuzi access kwa sababu ume activate roho yako kuyaachia sehemu ya mambo ambayo yamefichika katika roho. Nafsi yako inapopata taarifa, ndio Paulo anasema yoyote anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Kwa hiyo nia yako inabadilishwa. Sasa nia inapobadilishwa, kuna kitu tunakijua. Anasema tujue hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. So we have to understand the perfect will of God. Tunahitaji kuelewa hakika ya mapenzi ya Mungu. Kwa nini tunahitaji kujua hakika ya mapenzi ya Mungu? Kwa sababu ndani ya Kristo Yesu hakika ya mapenzi ya Mungu imefichwa. Na nikakwambia siku ile tunapoongelea swala la nafsi, maanake tunaongelea moja kwa moja swala la Kristo entity. Na ndio maana kuna vimo mbalimbali vya Kristo. There are different statures of Christ. Nafsi ya mtu inapobadilishwa, nafsi ya mtu ndio inafanyika kuwa kiumbe kipya ambacho kinaitwa Kristo, sio roho. It is not the spirit of man that become a Christ. It is the soul of man that becomes a Christ. Na ndio maana tuna makristo wa uongo kwa sababu wametoka kwenye location ambayo sio ya kwetu wakaingia kwetu, kwa sababu hizi zote ni nafsi. They are soulic beings. Lakini their souls zimekuwa interpreted with the other dimension, with the other realm, with the other environment. Kwa hiyo maana yake ninaponena kwa lugha, nafsi yangu inapobadilishwa, nia yangu inapobadilishwa, ninapoijenga nafsi yangu, manake ninaiestablish character ya Kristo ndani yangu. It is not me anymore, but Christ in me. Why? Because nafsi yangu imejengwa kwa kujua hakika ya mapenzi ya Mungu. Why? Because Christ is the will of God. Why do I know that? Kwa nini najua hakika ya mapenzi ya Mungu? Kwa sababu I am Christ in Christ. Kwa sababu mimi ni Kristo katika Kristo. Si mimi tena niishie, bali Kristo ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu na ya utukufu wake. Christ is the brightness of the soul of God. Ninapobadilisha mindset, ninapobadilisha utu wangu wa ndani, ninapobadilisha nafsi yangu, ninajipa access ya kuwa Kristo. Na ninapokuwa Kristo, maanake ninajipa access ya kubadilika levels za kuwa Kristo, vimo vya kumjua Kristo, status of Christ. Why? Because ninachukua mambo ya rohoni, ninaya impact kwenye a location where I reside. I grow from faith to faith and from glory to glory because my mind is perceiving the perfect will of God. Akili yangu inaweza kutazama mapenzi makamilifu ya Mungu. Akili yangu inaweza ikatazama nuru halisi ya Kristo. Akili yangu inaweza ikatazama uhalisia wa kitu gani Mungu anasema. Because your reality is being changed. Uhalisia wako unabadilishwa. Kuna this kwenye ulimwengu wa science sema rangi ambazo tunazitazama sio kwa sababu zipo hivyo, lakini tunaziona, tunaona rangi nyeusi, tunaona rangi nyeupe, tunaona giza, tunaona rangi nyekundu kwa sababu ya aina ya nuru ambayo inaingia kwenye macho. Kwa hiyo rangi tunayoiona sio uhalisia wa rangi jinsi ilivyo, lakini tunaitafsiri rangi kutokana na aina ya nuru ambayo imeingia ndani. Na ndio maana binadamu hawaoni usiku, lakini wanyama wanaona gizani. Binadamu hawaoni gizani, lakini wanyama wanaona gizani, kwa sababu namna yao ya kuona inategemea namna ya nuru inavyokuwa interpreted kwenye macho yao. Na wanasayansi wamekuja kudesign hizi laser guns ambazo zinaona usiku. Ukiangalia unaona mwanga wa kijani, kwa hata kama kitu kwa kionekani, kuna mwanga wa tofauti ambao ameuweka ambao unaanza kuonyesha vitu gizani. It is likewise, reality yako inabadilishwa. Kwa kuna vitu ulikuwa huwezi kuviona, lakini akili yako inapobadilishwa tu kwa neno la ufunuo, ghafla your atmosphere changes, the environment changes.
The reality changes. Kwa mfano, mapepo hayaonekani kwa namna ya kawaida na kibinadamu, but when your mind is changed you can see the demons in their way, not katika signification. Kwa nini? Kwa sababu aina ya nuru imebadilika, aina ya mtazamo imebadilika.
Maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo kuomba. Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa hiyo kuna jinsi akili yako inajua inapaswa niombe namna hii, lakini Roho anajua kwamba this is not the way you should pray. Anajua kwamba hivi sivyo inavyokupasa kuomba. Kwa hiyo Roho anakusaidia kuomba. How does easily the Spirit helps you to pray? Through speaking in tongues. Anaachilia lugha ndani yako ambayo akili yako haiwezi kapasivu, ufahamu wako haupasivu hiyo lugha. Roho Mtakatifu anaiachia lugha hiyo ndani yako. Unaponena kwa hiyo lugha, unapata nafasi ya kufundishwa ikupasavyo kuomba. Unapata nafasi ya kujua how should I pray. Unapata nafasi ya kujua jinsi gani unatakiwa kuomba. Lakini how does that happen? Through speaking in tongues. Kwa sababu kuna taarifa mpya ambazo zinaachiwa ndani ya roho yako. New informations zinaachiwa ndani ya roho yako. Zinapoachiliwa ndani ya roho yako, zinafunuliwa ndani ya roho yako, nafsi yako inapata kubadilishwa. Unapata kujua mapenzi ya hakika ya Mungu. That's why we should speak in tongues, kwa sababu yoyote anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake mwenyewe. Lakini yoyote anenaye kwa lugha, manake anapata access kwenye creation. Yaani ni kama unapofika creation inafunguka kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu unanena, unatamka lugha ambayo kwa hiyo lugha uumbaji unaitambua hiyo lugha. Na uumbaji unapoitambua hiyo lugha, manake unasikia hiyo lugha. Unaweza kuongea Kiswahili, uumbaji usielewe lugha ya Kiswahili. Lakini unaweza kuongea lugha ya kiungu, uumbaji ukaelewa lugha ya kiungu, kwa sababu uumbaji unaelewa lugha ya kiungu. It understands the language. Ni sawa sana tunapofuga wanyama. Unajua wanyama wanakuwa wanaelewa lugha zetu. Ukimchukua mbwa wa Uswahilini ambaye amezoea kuambiwa toka, njoo, ndani, ukampeleka eneo ambalo anaambiwa come, sit down, haelewi, kwa sababu ni lugha ambayo ipo programmed kwenye mindset yake. He understands the environment. Why? That is how the souls work. Ndivyo ambavyo nafsi zinafanya kazi. Sasa likewise, unapoenda kwa mwanadamu, manake nafsi yake inapewa uwezo wa kuelevate. Na elevation yake tunafundishwa na Paulo kwamba elevation ya mwanadamu inatokana na kunena kwa lugha, kwa sababu mtu yote anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake. Kwa focus kubwa hapa ni kujenga nafsi. Kwa nini tunajenga nafsi? Ili tuweze kuona vitu vya nje ya mantiki yetu, ili tuweze kuona vitu ambavyo vipo nje na our limited mindset. Kwa nini? Kwa sababu unaponena kwa lugha, nafsi yako inajengwa, ufahamu wako unabadilishwa, na ufahamu wako unapobadilishwa, manake your reality has been changed. Reality yako inapokuwa changed, manake you can access the other reality. And you should know kwamba kuna reality ya zaidi ya reality hii tulionayo. Na ndio maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa nini vita vyetu si juu ya damu na nyama? Kwa sababu kuna reality ya damu na nyama, lakini kuna reality nyingine ya falme na mamlaka. It is another reality. Na nafsi yako inahitaji kuperceive this kind of reality. How does your soul perceive this kind of reality? Through tongues. Kwa sababu tongues zinaleta taarifa mpya ambazo ni nje ya reality yako. It is out of your reality. When you want to walk with the power of God, speak in tongues a lot. Unapotaka kutembea na nguvu za Mungu, speak in tongues a lot. Unapotaka kupata neno la ufunuo, you want to flow in the revelation of the word of God, speak in tongues a lot. Speak in tongues, speak in tongues, speak in tongues, speak in tongues. Lugha yako inabadilishwa na kuwa prophetic language. Ile prophetic language inabadilika kuwa fundisho. Na mtu mmoja aniuliza, how do you get the confidence to teach what you teach? Sometimes it is a revelation. Ni ufunuo. How unakuwa assured ndani yako kwamba hichi kitu ninachofundisha ni kweli, kwa sababu mara nyingi alikuwa anapata taarifa mpya ndani yake, lakini anaogopa kuzideliver. Njia rahisi, jizoeze kusikia sauti ya Mungu when you're speaking in tongues, kwa sababu sauti yako inaanzaga kutenganishwa na ile sauti ya Mungu. Unapokaa kwenye maombi muda mrefu ya lugha, sauti yako inatambulikana ndani yako, na sauti ya Mungu anayoipitisha kwenye sauti yako inakuwa inatambulikana. Why? Because you have stayed in prayer for long.
Speak in tongues. Ili upate access ya deepness of the voice of God, speak in tongues. Ili karama yako iwe activated. Kuna wengine karama zetu hazijawa activated kwa sababu hatujawa na muda ambao umeactivate roho zetu kutufundisha jinsi ya kutumia karama zetu. Speak in tongues. Activation. Paulo anasema natamani sana mtembee katika karama za rohoni. Alafu anaanza kusema kwa habari ya kunena kwa lugha. Why? Because speaking in tongues is an activation of a lot of spiritual gifts. Vipawa vingi vya rohoni vinafunguliwa mtu anaponena kwa lugha. Speak in tongues, it activates your spiritual capacity. Inainua uwezo wako wa kiroho, inainua namna yako ya utambuzi, inainua namna yako ya kuomba, inainua namna yako ya kufanya ministration kwa watu. Kama Mungu amekupa kuhudumia watu, inakupa namna ya kufanya ministration. Why? Because you're speaking in tongues. Kuna namna nafsi yako imehamishwa, na kwa jinsi unanena kwa lugha sirini, unanena kwa lugha kwenye maombi yako binafsi, manake nafsi yako kuna jinsi ambavyo inakuwa imetengenezwa. Unapokuja kuhudumu, unakuja kutupa kile kitu ambacho Mungu amekitengeneza ndani yako sirini. Huwezi ukatupeleka pale ambapo hujawahi kufika. Lazima utupeleke pale ambapo umewahi kufika. Na Mungu anakufikisha pale ambapo umewahi kufika. Anakupeleka pale ambapo unatakiwa utupeleke unapokuwa kwenye chemba ya maombi. Na unapata access ya siri nyingi katika Injili because you're speaking in tongues and God puts a lot of revelation, a lot of wisdom, a lot of riches of knowledge and understanding in you because you're speaking in tongues. Nataka nikuombee Mungu akupe neema. Kama hujapokea kunena kwa lugha, tunaomba pamoja hapa na Mungu akujaze ndimi za moto. Maandiko yanasema mitume walijazwa na ndimi za moto. I want God to fill you with the tongues of fire. Mungu akujaze na ndimi za moto. Wengine walipenda nianze kusema kwamba kuna lugha za wanadamu, kuna lugha za malaika. Unaponena kwa lugha, kuna muda unaweza ukanena lugha ya Kiswahili au mambo tumeshaongea sana na everybody knows about it. Lakini tunachotafuta hapa ni spiritual expansion. Tunatafuta hapa kuongezeka katika roho. Ndio maana nimedili nayo kwa namna hiyo. Kwa hiyo muombe Mungu abadilishe lugha yako. Kuna wengine wananena kwa lugha staili ile ile tangia ulipopokea, manake hujipatii muda mwingi wa kunena kwa lugha, your spellings are the same. Lakini unapojipatia muda mrefu wa kunena kwa lugha, you can see that your spelling are changing because speaking in tongues is a language just like any other language, lakini tu ni lugha ambayo haipo in your comprehension. It is the language of the spirit. Ni lugha ya roho. So even the spellings can change when a person is praying much in tongues. Mtu anaponena muda mrefu kwa lugha. Nataka Mungu afungue karama yako, kipawa chako. If you have never spoken in tongues, believe this voice, amini sauti hii, na Mungu aachie nguvu mpya ndani yako ambayo itakamata na ndimi zako, utaanza kunena kwa lugha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. I speak the favor of God and the power of the Holy Spirit wherever you are. Nguvu za Mungu zijae ndani kwako, nguvu za Mungu zijae kwenye chumba chako, nguvu za Mungu ziachiwe kwa nguvu juu ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. May you speak the tongue, may you receive the tongue, may you receive the tongue, may you receive the tongue. Ndimi za moto juu yako, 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 ndimi za moto, zile limitations za kiroho ambazo zimekuwa kwenye maisha yako kwa sababu haujanena kwa lugha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachia ndimi za moto. May the favor of the Spirit be upon you, the power of the Spirit be upon you. Nguvu za Roho Mtakatifu, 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 ndimi za moto juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama umepokea kunena kwa lugha usiache, nena tu kwa confidence, unaweza ukatutafuta, na kama baadaye utataka ushauri, communicate with us kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kuliamini jina lako e Yesu, amen and amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, amen.